Habari Pioneers wa Pi Network. Leo tutajadili tamko jipya la Pi Core Team likieleza kuhusu ombi la kujiunga na mpango wa uhamasishaji wa Pi, yaani Pi Influencer Program. Wahamasishaji wana jukumu muhimu katika vyombo vya habari vya kisasa na katika mitandao mingi ya decentralized ya crypto. Mtandao wa Pi unaunda mpango wa uhamasishaji wa kimataifa ili kuwaleta pamoja pioneers wenye shauku, viongozi wa mawazo na wabunifu wa maudhui kutoka duniani kote. Toleo hili la awali la mpango huu limelenga wahamasishaji wa mitandao ya kijamii ambao wanaunda aina yoyote ya maudhui na wana shauku kuhusu Pi, na linakusudia kuongeza sauti ya Pi kupitia sauti yako, kupanua ufikiaji wako na juhudi zako za kusaidia kuendesha upokeaji na ufahamu wa Pi tunapojielekeza kwenye mtandao huru. Kupitia ubunifu wa maudhui ya kimkakati na ushirikiano wa jamii, wahamasishaji wataweza kupanua ushawishi wa Pi, kuwafundisha watu walio nje ya jamii kuhusu Pi na kusukuma mtandao kuelekea malengo ya mtandao huru wa Pi, wakihakikisha mtandao unakuwa hai na tayari kwa hatua inayofuata ya ukuaji. Jinsi ya kuomba nafasi ya mpango wa wahamasishaji wa Pi, yaani Pi Influencer Program. 1. Tembelea programu ya Pi Profiles kupitia Pi Browser ndani ya simu yako, bonyeza kitufe cha Profile Settings na uchague jukwaa la mitandao ya kijamii ambalo ungependa kuomba kujiunga. Baadhi ya mitandao ya kijamii ambayo imeorodheshwa ni kama ifuatayo: YouTube, Instagram, Twitter na TikTok. 2. Toa maelezo yako. Ingiza jina lako la mtumiaji, yaani username ya mtandao wa kijamii ambao umechagua na weka idadi ya wafuasi wako. 3. Thibitisha umiliki wa akaunti yako na ushawishi kwa kuunda chapisho jipya au chapisho lililopo kwenye akaunti yako ya mtandao wa kijamii kwa kutumia link yako ya rufaa ya Pi ambayo ina jina lako la mtumiaji la Pi, yaani username. Kisha jaza link ya chapisho lako kwenye fomu. Link ya rufaa ya Pi itasaidia mfumo wetu kubaini kwa urahisi na kwa usahihi jina lako la mtumiaji la Pi katikati ya maandiko mengine katika chapisho lako. Unaweza kutumia picha iliyotolewa hapo juu au yeyote ambayo inafaa kwa hadhira yako, na hakikisha unajumuisha referral link yako ya Pi katika maelezo ya chapisho lako. Mara tu utakapokamilisha, nakili link ya chapisho lako na paste kwenye fomu. Kubali masharti ya huduma ili uweze kukamilisha mchakato. Pi Core Team wanaendelea kutoa msisitizo na shukrani za dhati kwa kusema yafuatayo: asante kwa nia yako ya kujiunga na mpango wa uhamasishaji wa Pi. Ikiwa utakubaliwa, tutawasiliana nawe kwa maelezo ya kina kuhusu manufaa, zawadi na hatua zinazofuata unazopaswa kuchukua. Tunathamini shauku yako katika kupanua ufikiaji wa mtandao wa Pi na tunatarajia kushirikiana nawe katika kuunda mustakabali wa jamii yetu. Mtandao wa Pi unatarajia kufungua Open Mainnet mnamo mwaka wa 2024 ikiwa na sharti la kutimiza masharti maalum na malengo ya kimkakati yaliyoainishwa katika tangazo hapa. Harakati hizi zinategemea juhudi za pamoja kutoka kwa jamii yetu na athari za mambo ya nje. Usikose kuomba urafiki kwa kutumia username yangu ndani ya Pi Social Profiles ili tuwe pamoja kwenye jukwaa hilo muhimu. Tunapoendelea na safari ya Pi Network, mambo mazuri yanakuja, na ni muhimu kuwa pamoja, kushirikiana na kujiandaa kwa fursa zinazokuja. Hakikisha umeungana nami huko, kwani yajayo yanafurahisha.